Umebanana, tafuta mahali ukae vizuri. Na kama hujaja na Biblia usisome ya jirani. Kwa sababu sasa hivi ni saa 3 karibu dakika 25. Kuna wengine tumekuja hapa ibada ya saa 12, midomo imeshaanza kuchacha. Kwa hiyo ukisoma ya jirani utamkwaza, na makwazo hayana budi. Kama hujaja na Biblia kaa hivyo hivyo. Wewe ulijua unakuja kanisani, nini kilikufanya usije na Biblia? Kusoma unajua, kuandika unajua, akili timamu unazo, wewe ni Mtanzania na ulijua unakuja ibadani, kwa nini kubeba Biblia? Komaa hivyo hivyo. Ila kama na mke wako au mume wako, ruksa kusoma Biblia yake, maana hata ukimpumulia atavumilia, maana aliapa kuvumilia na wewe milele. Haleluya. Mabachela ndo wanaongoza kwa kutokubeba Biblia, maana hajui baada ya ibada atapita wapi. Moyo wa ibada. Ibada ni nini? Asubuhi tumeangalia katika kitabu cha Mwanzo sura 22, ndio mahala pa kwanza kabisa tunapata neno ibada. Ibada ni gharama, tena sio gharama kidogo. Wakati mwingine ibada ni maumivu. Katika kitabu cha Mwanzo Mungu anamwambia Ibrahimu, chukua mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende naye mpaka mlima nitakao kuonyesha, uende ukanitolee mwanao zabihu. Wapendwa, kuna mambo mengine ni mepesi kuyasoma, lakini kuyaishi ni ngumu. Huyu Ibrahimu mtoto aliyekuwa naye ni mmoja. Mmoja. Unajua kuna tofauti, una mmoja na una wengine. Hapa wengine tuna wazazi ambao wana watoto 7, 10. Kwa hata Mungu akimwambia nitolee mwanao mpendaye, atauliza nani? Maana ni wengi. Lakini piga hesabu, una mmoja. Alafu Mungu anakuambia huyo huyo mmoja ndo uende unitolee sadaka. Na sadaka yenyewe unamchinja, alafu unamweka juu ya madhabahu, anawaka moto mpaka anateketea, anakuwa majivu. Ilikuwa ni wakati mgumu. Ibrahimu hakumwaga mkewe. Yamkini mwanamke angegoma, angesema kanitoe mimi. Maana uchungu wa mwana aujuaye ni mama mzazi. Wa baba tunajua, lakini hatujui. Kwa kweli ukikutana na mwanaume akasema anajua huo uchungu, anajua kwa kusimuliwa. Unajua kuna tofauti ya kusimuliwa na kuwa mhusika. Ukisimuliwa na mtu aliyenyeshewa na mvua, na wewe ukaenda kumsimulia mwingine kuna aliyenyeshewa na mvua, ni tofauti na mnyeshewa. Wapendwa, kina mama wanajua uchungu wa mwana. Mimi mke wangu alipokuwa anaenda kujifungua mtoto wetu wa kwanza, si unajua tena yule mtoto wa kwanza bado kuna ule upendo, upendo akifanya hivi, na unafanya huumii, lakini unaumia naye, na mimi. Basi nilijikuta nimemsindikiza mpaka Bugando. Tulipofika pale Bugando, tukaenda tukafika mahala fulani kuna lipazia moja hivi, sijawahi kuliona kwenye nyumba yoyote. Sasa nikaona wanampokea manesi wanamuingiza, na mimi sina mtu mwingine wa kuniambia chochote, nimebaki mwenyewe, na mimi nikaingia. Kwa kweli toka siku hiyo niliwaheshimu kina mama. Nilikaa kama dakika 2 kabla sijapigwa kutoka, lakini niliyoyaona nilitamani kila mwanaume angeona kabisa. Na mimi nafikiri aliyeanzisha utaratibu wa wanawake kujifungua wanaume bila kuona aliharibu. Wanaume wangeona, mwanamke angechukuliwa kwa namna nyingine. Maana nilikuta wengine macho wamekaza namna hii, mwingine yuko hivi, mwingine anapiga nesi anapiga makofi, Utaua mtoto. Hali ilikuwa ni tete kwa dakika chache. Ndio niligundua ule usemi unasema uchungu wa mwana aujuae mzazi. Wamama wanajua uchungu. Na pale ni kufa na kupona. Ni njia panda ya mbinguni na duniani. Hiyo nakubaliana na zile nyimbo wanazoimba nani kama mama. Kwa sehemu nazikubali. Sasa tunapokuja na kwenye ibada, ibada sio kitu chepesi. Ibada ni gharama. Ibada ni maumivu. Ibada ni muda wako. Ibada ni maisha. Mungu anamwambia Ibrahimu, huyo mtoto wako unayempenda uende unitolee sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu akamchukua mtoto. Ibrahimu akachukua kuni. Ibrahimu akaanza safari. Alipokaribia mlimani, kuna vijana walikuwa wamewasindikiza, wamebeba kuni. Ibrahimu akawaambia, kaeni hapa, mimi na kijana tutapanda ili tukaabudu. Neno kuabudu, wapendwa, ni gharama. Watu wengi hatuabudu, hatujakubali kuingia gharama. Gharama ya usafi wa maisha, gharama ya mali zetu, gharama ya muda. Ibrahimu akapanda mlimani. Wewe unafikiri alikuwa anaimba wakati anapanda ule mlima alikuwa anaimbaje? Nakumbuka Ibrahimu hajamwambia mtoto wake kwamba naenda kukuchinja. Mchinjwa hajui kama anachinjwa na kuna amebeba. Unafikiri kama ni tenzi, aliimba tenzi gani? Wewe unafikiri alikuwa anapanda mlimani anasema huyu Mungu ni baba, huyu Mungu yo yo yo. Unafikiri alikuwa anaimba hivyo? Wakati unajua kabisa unaenda na mtu unarudi ni marehemu. Nafikiri alikuwa anaimba tufani inapovuma. Tufani. Mtoto anashangaa baba anabubujikwa machozi, anasema baba ni wa kiroho, kumbe anamuombolezea. Ibrahimu hakuwa na raha. Na Biblia inasema walipokuwa anakaribia, mtoto akamkumbusha baba yake, baba, kuni tunazo, kibiriti hiki hapa, yuko wapi kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Kwa sababu mtoto alikuwa anajua Mungu anayemwabudu anaabudiwaje. Anaabudiwa kwa kutolewa sadaka ya kuteketezwa ya kondoo. Sasa leo mbona baba amefunga safari kwenda kuabudu bila kondoo? Nikuulize mzazi uliyoko hapa, familia yako inajua mnaabuduje? Kuna familia mpaka hapa mmekuja kuabudu, hata sadaka mjui familia nzima mtakuwa mmetoa shilingi ngapi. Wengine wana masalia ya kwenye soda, kwenye pipi, kwenye vitumbua, chapati. Sadaka sio kukurupuka. Linapokuja swala la maabudu ni maandalizi. Kabla mjakaa wiki nzima mnakuwa mmeweka utaratibu. Ile Jumamosi mmeshajua Andrea atatoa shilingi ngapi, Joseph shilingi ngapi, Flora atatoa shilingi ngapi, Konki Master baba mwenye nyumba atatoa shilingi ngapi. Na watoto wanakuwa wanajua. Hapo ndipo unapokuwa umemlea mtoto katika njia impasayo, hata anapokuwa na yeye ameanza maisha anajua Mungu anaabudiwaje. Leo watoto wanajua Mungu anatolewa chochote. Mungu si wa chochote. Mungu ni wa thamani, anapewa vya thamani. Mungu ni zaidi ya mwenyekiti wa mtaa, ni zaidi ya katibu kata, ni zaidi ya mkuu wa wilaya, ni zaidi ya mkuu wa mkoa, ni zaidi ya rais, ni zaidi ya mfalme. Maana yeye ni mfalme wa wafalme. Hata kama wafalme wapo, yeye ndiye top wa wafalme wote. Nikuulize, ikitokea kuna ugeni Mkuu wa wilaya anakuja nyumbani kwako kukusalimia, anapita tu, utaingia ndani mletee buku kwamba mheshimiwa mkuu wa wilaya, asante sana kwa kupita hii, yani hii ya mafuta, utampa 1000. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 1 mstari wa 6, Mungu anasema, mimi kama ni baba yenu, mimi kama ni Mungu wenu, heshima yangu iko wapi? Heshima. Heshima iko wapi? Mungu anastahili heshima. Unajua hapa duniani kuna vitu vinavyotaka heshima. Anayetaka heshima wa kwanza ni Mungu. Yaani Mungu mnyime vyote, usimnyime heshima. Wa pili ni kiongozi katika jamii, anataka heshima. Ndio maana viongozi wakipita siku wanasema, heshima yako mheshimiwa, hamjambo. Yaani roho yake imesuzika, heshima yako. Watatu ambaye anaishi kwa heshima, akinyimwa heshima anaweza akafa kabla ya siku zake, ni baba mwenye nyumba. Mwanaume ndani ya familia yake anachohitaji ni kuheshimiwa. Mwanaume hahitaji kupendwa. Yaani mwanaume eti aulize mke wake eti do you love me? Hiyo labda wewe mwanaume ambaye hajitambui. Yaani mwanaume hitaji lake kutoka kwa mkewe sio kusikia mkewe anamwambia mume wangu nakupenda. Hayo ni mahitaji ya wanawake. Mwanaume anahitaji respect. Hallelujah. Heshima. Mungu anawauliza Waisraeli, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mnanitolea sadaka waliolemaa, sadaka vilema. Anawaambia, hebu chukua hiyo umpelekee liwali wako uone kama ataipokea. Tunapokuja kwenye mambo ya Mungu, Mungu anataka heshima. Ibrahimu akaenda akamtoa. Biblia inasema alipofika akajenga madhabahu. Baada ya kujenga madhabahu, alipomaliza akamchukua kijana akamfunga kamba. Alipomaliza kufunga kamba akaweka juu ya madhabahu. Alipomaliza kuweka juu ya madhabahu, Ibrahimu akanyanyua kisu juu kumshukuru Mungu ili atoe sadaka. Wakati ananyanyua kisu akasikia sauti inamwambia, hey Ibrahim, hey Ibrahim. Ibrahim akaitika, mimi hapa. Akamwambia, usimnyoshee kijana wako kisu. Sasa najua unanipenda. Iwapo hukunizuilia mwana wako wa pekee Isaka. Angalia pembeni, kondoo yuko pale, chukua huyo uchinje. Sasa ninajua unanipenda. Wapendwa, upendo haupimwi kwa maneno. Unajua Tanzania tumezoeana kudanganyana. Nakupenda. Unanipenda. Upendo sio maneno. Upendo ni vitendo. Ibada ni gharama. Sasa tukija kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13, ambapo ndo kichwa cha somo kilipo, moyo wa ibada, ni kwamba hawa wana wa Israeli Mungu amewatoa nchi ya utumwa, amewaongoza vizuri, wamefika kwenye nchi yao, wamestawi. Walipostawi wakapata mfalme mmoja anaitwa Yeroboamu. Huyu mfalme Yeroboamu akatengeneza madhabahu, akatengeneza sanamu, akaanza kuambia waziabudu badala ya Mungu wa Israeli. Hakuishia hapo, akawachukua watu ambao hawana sifa za kuwa makuhani na akawafanya kuwa makuhani. Mungu akakasirika, Mungu akachukizwa, Mungu akamtuma nabii akamwambia, nenda uambie hiyo madhabahu itapasuka. Kwa lugha nyingine, ibada yao imekataliwa.
Mungu anataka vinavyostahili. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, basi ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hebu muulize jirani yako, huwa kuna ibada ya maana? Huwezi kuwa na ibada ya maana kwa Mungu kama wewe ni mwasherati. Ibada ya mwasherati mbele za Mungu haipo, ni chukizo. Tena sehemu zingine Mungu anawaambia wana wa Israeli, niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Yaani ukiimba wewe ni mwasherati, mbele za Mungu umeleta makelele, hata ungeruka ukasamasoti kama Bruce Lee. Mungu sio Mungu wa staili. Hey! Mungu havutiwi na nyimbo tu. Wanadamu tunavutiwa kwenye nyimbo mambo mawili. Mungu kwenye nyimbo anavutiwa na mambo matatu. Wanadamu kwenye nyimbo tunavutiwa na mambo mawili tu: sauti ilivyotulia, mapigo ya muziki. Unajua hata kama wimbo unaimba vibaya unashtukia baadaye na umekamatika. Siku moja nilikuwa nasafiri kwenda Dar es Salaam. Tumepanda basi, zikaanza kupigwa baadaye. Unajua nilijikuta nimetikisa kichwa, baadaye nashtuka wimbo unaoimbwa ni mbaya. Maana nisikia tu jamani nasema tu asikudanganye mtu mtu ya tamu. Lakini kwa sababu yale mapigo yamekubali, kong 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 kong, na mimi nikajikuta mapigo. Unajua mnasafiri, wimbo unarudiwa zaidi ya mara ngapi, unajikuta umekuteka tu. Sasa nikaanza kujiuliza, kwa si bili watu wasinywe ndio na naanza vizuri, kazini kwangu wanichanganye kichwa. Mwisho nawaambia jawabu, bia ni tamu. Nyimbo, vyombo vikipigwa kwa ustadi, sauti ikawa nzuri, unakamatwa na wimbo. Lakini Mungu hivyo viwili havimkamati. Cha kwanza kinachomkamata Mungu ni utakatifu. Ndio maana Biblia inasema mwimbieni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Piga vyombo vizuri, imba sauti nzuri, kama hakuna utakatifu ni chukizo. Yaani ni kama pilau na kuku kwenye sahani yenye kinyesi. Ni zezeta tu, ni chizi tu, ni mwenda wazimu tu anayeweza kula huo msosi. Lakini kila mwenye akili timamu ataona nini? Kinyaa. Ukija kuimba umetoka kwenye uasherati, kwenye uzinzi. Unapoimba Mungu anaona nini? We binuka, ruka, inama, Mungu anaona nini? Kichefuchefu. Yaani yani wewe unaimba yeye. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema ninakaza mwendo, ninakaza mwendo wa kuhubiri Injili, nisije nikahubiri wengine, mimi mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Ngoja nikueleze we mtu wa Mungu, hatutaenda mbinguni kwa sababu ya mambo haya tunayofanya ndani ya ibada. Tutaenda mbinguni kwa sababu ya usafi wa maisha, maisha matakatifu, maisha ya kumtukuza Mungu, maisha yaliyojaa utakatifu. Inatakiwa uwe mtakatifu mpaka wanaokuzunguka washuhudie wako. Usiwe mtakatifu tu kanisani. Kuna watu wana utakatifu wa kanisani. Na hivyo wamishonari waliotuletea injili walituletea kwa utaratibu. Hasa tunakuja kanisani, tunakuja taratibu tu. Huu ndio ni mwanzo. Huku mapigo ya moyo yanapiga tu. We mlevi, We mlevi, we mzinzi, we mzinzi, we mchawi, we mchawi. Sasa tunapoinama hivi ni mawili. Kuna tunaoinama mbele za Mungu kwamba nimekuja kukuabudu, alafu kuna mwingine akiinama anamwambia Mungu yanayosemwa ndivyo nilivyo. Huwezi kuwa na ibada takatifu kama wewe unaishi maisha ya ukorofi na mume wako. Na sasa hivi kuna mapepo yamemwagika juu ya wanawake ya kuwafanya kuwa wakorofi. Yaani kila mwanamke ni mkali kama vile amevuta bangi ya Arusha. Ndio maana wanaume wana magonjwa mengi, wanakufa mapema. Yaani wanawake ambao sio vichomi wamebaki ni adimu. Usimuulize jirani yako, lakini muangalie jirani yako. Ila usimuulize. Huwezi ukamuuliza likazaliwa la kuzaliwa. Ngoja niwaeleze, sisi tunaoenda mbinguni, mfumo wetu wa maisha sio mfumo wa dunia. Lazima tugeuzwe, tusifuatishe dunia. Dunia ina haki sawa, sijui haki kwa wote. Dunia ina 50-50, dunia sijui na nini nini. Kwa Mungu hakuna 50. Kwa Mungu hakuna haki sawa. Kwa Mungu kuna haki za muhusika, haki za mwanaume mwanaume, haki za mwanamke mwanamke. Ulizaliwa mwanamke, utaishi ni mwanamke, utakufa ni mwanamke. Alizaliwa ni mwanaume, ataishi ni mwanaume, atakufa ni mwanaume. Lazima ujue kama mwanamke yapi yanakupasa. Wajibu wa mwanamke anapoingia kwenye ndoa ni kumtii mumewe. Mwanamke sio wa thamani kwa mumewe kwa sababu ni mzuri wa sura. Hiyo mpe mwinjilisti, ndio bado kijana anakuwa. Mpe. Umeguswa wewe au kuna mwingine? Mwambie abarikiwe. Na wewe uguswe ulivyovaa hivyo. Pendeza. Njoo basi fungue hapa, si ni nyumbani, hata mkinisengenya, simesengenya mali ya familia. Mimi sio ugenini. Ugenini ndio unakuwa na adabu za kutosha. Nyumbani nani? Kwa mfano umezaa watoto, hata kama anakula sana, wewe na mke wako mtajadiliana kwamba huyu mtoto wetu anakula mno. Hamuwezi, maana ni mtoto wenu. Hata mbele za ndugu na majirani mnabaki kusema tu mtoto wetu huwa ana appetite. Hallelujah. Dunia ina kitu wanaita 50-50. Kwa Mungu hakuna 50. Kwa Mungu kuna wajibu wa mwanaume, kwa Mungu kuna wajibu wa mwanamke. Ili tuwe na ibada ya kweli kama kanisa, lazima mwanamke ajue wajibu wake na mwanaume ajue wajibu wake. Watoto pia wajue wajibu wao. Biblia inasemaje kuhusu wanawake? Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Yaani mwanamke inatakiwa saa zote ukae unasikiliza mume wako anasema nini. Hata akikohoa uulize kuna nini mama yangu? Akwambia ni kikohozi tu. Hutakiwi kufanya jambo lolote bila ruhusa, bila taarifa, bila idhini ya mume wako. Narudia, leo nimekuja kuhubiri ibada. Ibada huwa ni kuwauzi watu. Nilipoona somo la ibada nikasema haleluya, haleluya, ibada, haleluya. Ibada ni utaratibu, ibada ni mfumo wa maisha. Huwezi ukaishi unavyotaka. Tunapokuja kwenye maisha ya familia, kwenye ndoa, mwanamke haagi. Mwanamke huwa haagi mume. Baba Johnny, naenda Kirumba. Mwanaume haagwi. Mwanaume anaomba ruhusa.
Mkasirike, msikasirike, mimi ni mpita njia, Jumapili sitakuwepo, mchungaji wenu atakuwa amerudi. Wa keyboard tulia, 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 tulia. Uwe mpole. Haleluya. Barikiwe mama. Huyu amenielewa. Na uzuri nimeanza kueleweka na wanawake. Wanaume watanielewa baadaye. Kianzio hicho. Mwanaume anaombwa ruhusa. Na mwanamke anapokuwa na program anaiwasilisha kwa mumewe mapema. Si unamletea surprise. Umeshapanga na wamama wenzako huko yererere wiki mbili zilizopita, alafu ghafla binivusa ya chai ndio unataka kuleta sasa. Maana unamuomba ruhusa huwa kuna mawili, kukubaliwa au sasa wewe mlipanga wiki mbili zilizopita, unaleta ghafla, mimi ninakataa. Unaanza mimi kwa nini unanikataliaka? Hey, unatafuta mengine. Maana mwanaume ni konki master, final say. Ngoja niwaeleze nini maana ya baba. Tunaposema baba, baba maana yake ni mwanzilishi. Huwezi kuitwa baba hujaanzisha. Kama hujaanzisha, basi ukiitwa baba utaitwa baba mdogo au baba mkubwa. Lakini baba kama baba ni founder, the source, chanzo cha familia. Mungu tunamwita ni baba kwa sababu yeye ndio chanzo. Ndio maana namwambia wewe ndio chanzo cha uhai wangu, bila wewe siwezi kuishi. Ndivyo alivyo mwanaume kwenye familia yake, yeye ndio chanzo, yeye ndiye aliyewaza, akamtafuta huyu aliyemtafuta, akamleta kuwa mkewe. Mungu akawajalia wakapata watoto, na familia inaitwa kwa jina lake. Hakuna familia inayoitwa kwa jina la mwanamke. Ukiona familia inaitwa kwa jina la mwanamke, basi ni ya kahaba, maraya. Mji lazima uwe na jina la mwanaume, hata kama ni marehemu, lakini yupo mwanaume aliyesababisha hao watoto wakazaliwa. Haijalishi umekorofishana na mumewe, hata kama hamuishi pamoja mlikorofishana, haimunyimi uhalali wa kuwa yeye baba wa hao watoto. Hawi baba kwa sababu analeta matumizi, anakuwa baba kwa sababu alisababisha wazae. Imeeleweka? Huu ndio ni mwanzo wa ibada ya kweli. Mambo yote yatendeke kwa utaratibu, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Huu ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Mwinjilisti, usinionee wivu. Haleluya. Ngoja nikuelewe. Nimesema hivi, nina ujumbe. Yaani nilipoambiwa somo la ibada, nilikuwa naona siku zinachelewa. Sasa siku ya siku tukakutana saruni na mchungaji, amwambia vipi hujaenda? Uniachie jimbo. Asema ndo ninajiandaa niondoke. Ambia nenda, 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 nenda. Mwanaume ni source. Mwanaume ni chanzo. The beginner. Kama mwanzilishi anahitaji kutambuliwa. Kama mwanzilishi anahitaji kuheshimiwa. Kama mwanzilishi anahitaji kuthaminiwa. Baba hatakiwi kubishiwa. Baba anaongea na mtoto labda anamrekebisha au nini, na umeshainua kiuno. Niachie mwanangu, niachie mwanangu. Hakuna mwanamke mwenye mtoto. Mungu anamwambia Ibrahim, nitabariki watoto watakaotoka viunoni mwako. Mtoto anatoka kwenye kiuno cha baba, anaenda kurutubishwa kwenye tumbo la mama, anakuja duniani. Mtoto ni wa baba. Mtoto wa mama ni zezeta.
Kiraza. Yule ambaye hana akili ndo mtoto wa mama. Sio maneno yangu, ni Biblia. Biblia inasema mwana mpumbavu mzigo kwa mamae. Litoto likiferi shule unasema lina akili za ujombani. Litoto likianza kuvuta bangi linatembea, oya mshikaji mwanangu nipe 5. Lina akili za mtoto akipasua. Hey, amepata division A. Unasema sisi ni mabrighter. Acha kabisa. Hey, kwa nini mama ndiye anarushiwa mzigo? Wa mama ndio wenye kujaza maneno watoto ya ajabu. Mtoto anakosea, badala mwadhibu unamwambia ngoja baba yako aje. Amekosea sipo, unasema ngoja baba yako aje. Baba anakuja akishika bakora akianza kutandika, wewe huyo utamuumiza, utamuumiza. Wewe ulitaka nisimuumize, uliniambia vya nini? Baba kwenye familia ni mkuu wa nidhamu. Ndiyo maana familia yenye baba ina nidhamu. Baba anasimamia upendo, mama anasimamia upendo na huruma, baba anasimamia nidhamu na kazi. Ndiyo maana watu wengi waliozaliwa vijijini wote wamenyoka, akili zao ni timamu, maana walilelewa kikweli kweli. Hey, woo, nasikia raha. Baba anatakiwa kuheshimiwa. Baba anatakiwa kutukuzwa. Mtu wa kwanza wa kumtukuza baba ni mke wake. Mke anaweza kumtukuza mwanaume au kumshusha. Mke, ukisoma Mithali 31 inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita marijani. Marijani yalikuwa ni madini ya thamani kuliko hata dhahabu. Mke mwema anazidi dhahabu ubora wake. Lakini ni nani awezaye kumuona? Maana yake ni wachache. Wanaume wengi wana vichomi. Unaona watu watembea barabarani kama wamekata nini, yaani mwenyewe tu. Mke mwema, Biblia inasema hali chakula cha uvivu. Mke mwema halali mpaka saa 5 asubuhi. Wewe unaamkaga saa ngapi? Mke mwema huangalia mambo ya nyumbani mwake na kuyaweka sawa, hali chakula cha uvivu. Mke mwema husifiwa. Mke mwema mumewe husifiwa. Wanasema watu wengi wamezaa, lakini mke wa fulani, acha bwana. Mke mwema. Sasa aliyepata mke kichomi akipita, jamani, huyu ndio mume wa yule mama hii jamani. Na wanaoongoza kuwa na wanawake bomu ni wenye uwezo. Masikini hanaga mwanamke bomu. Wenye hela, wenye madaraka serikalini ndio wanawake wanakuwa vichomi, na wenye vyeo kanisani. Wewe ni mzee wa kanisa kanisani, usipojipanga maana kikukorofisha, ukitaka kumfokana kwambia niguse uone, utapoteza uzee wa kanisa. Baba mmoja alipoona amemzidia, alimwendea mchungaji akamwambia, mchungaji, naomba mchukue uzee wa kanisa nitengeneze mambo ya nyumbani mwangu. Sasa mchungaji amwambia, unatengenezaje? Sasa mchungaji, hayo mambo ni ya kifamilia. Kumbe anajiandaa kwenda kumweka sawa mke, kumpa huduma 5. Ukiwa maskini mwanamke hawezi kuwa na kiburi, maana maskini jawabu la kwanza ni kofi. Na huyu mwanamke ambaye mume wake ni maskini hawezi kwenda ustawi wa jamii kushtaki. Hata akienda unajua wanawake wakienda kule kivulini na ustawi wa jamii kushtaki manyanyaso ya ndoa, unajua swali la kwanza, mume wako anafanya kazi gani? Ili waangalie gharama zao watakazojaza kwenye mafuta zitarudi. Akishawaambia mume wangu ni mpiga debe, asema simkayamalize. Maana wanajua pale tunaenda kuambulia patupu. Lakini Akasema mume wangu ni mfanyabiashara, ana duka Lumumba, ana duka wapi, mume wangu ni mkurugenzi kwenye ofisi fulani. Wanajaza mafuta, maana wanajua cha kwanza hutaki kuaibika. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Haleluya. Hii sasa mwinjilisti siione. Haleluya. Mwanamke kwenye Ukristo, haijalishi umetoka kwenye familia ya namna gani, wewe umeolewa, wajibu wako wa kwanza ni kumtii mume wako, kumsikiliza mume wako. Ukishaolewa, wanaume wote wameshuka viwango. Baba yako ameshuka, tajiri yako ameshuka. Mwanaume aliyeko juu, mwenye viwango vya juu, ni mume aliyekuoa, unayeitwa kwa jina lake. Nyenyekea kwake, Bwana akuinue. Ukileta kiburi utashushwa, ukifa jehanamu. Habari ndo hiyo. Mwanaume, wajibu wa mwanaume ni kumpenda mkewe na kumhurumia. Kuwa mwanaume sio kuvaa suruali. Wavaa suruali ni wengi, hata wanawake wanavaa. Kuwa mwanaume ni kuhakikisha familia yako unatatua matatizo ya familia. Mwanaume ni mlinzi wa familia, ni protector. Mwanaume ni mlinzi. Mwanaume ni faraja ya familia. Ndio maana mwanaume ukiwepo, mwanamke yani nakwambia nyimbo zote huwa zinaeleweka. Maana hata dirisha likijibamiza au nini, wanajua upo mtatua matatizo. Mwanaume na akili timamu. Mwanaume na akili timamu, unarudi saa 8 za usiku, hauko kazini, hauko night, upo tu umeenda kuangalia Mayere. Mayere anakuletea unga. Nisikilizeni kina baba, katika Israeli mwanaume alikuwa ndiye mchungaji wa nyumba yake. Kabla hawajalala, yeye ndiye aliyesimamia ibada. Yeye ndiye aliongoza ibada na kuwabariki watoto wake. Nataka nikueleze mwanadamu. Haleluya. Jamani, huyu alikuwa jirani yangu kabla sijaoa. Ubachela wangu anaufahamu. Wale mabachela wa asherati, mimi sikuwa mwasherati, shahidi ni huyo. Na mimi nimeoa, umri umeenda. Mpaka wale majirani nilikokuwa naishi walikuwa wananiambia labda nazini huko. Huko nako wananiambia labda nazini nyumbani. Wewe ambaye ni mwasherati, ni tamaa zako na mapepo yako, mwenda jehanamu. Usisingizie kitu. Ukiwa na Yesu anakata kiu ya zinaa. Nisikilizeni wanaume, afya ya familia ni muonekano wako. Usiwepo kwa sababu uko kwenye majukumu, uko kazini, uko kwenye mipango, lakini sio tu upo upo tu kama abiria aliyeachwa na basi, eti umekaa tu mahara we masaa yanayoyoma. Kwanza unapokuwa haupo, mwanamke asinzii, anakaa usingizi wa mangamungamu, mwisho ataugua pressure. Akisikia mjusi anapita nadhani ni wewe, kumbe sio wewe. Yani utulivu wa mwanamke ni pale wewe upo. Nisikilize, kuwa mwanaume sio kuota ndevu. Kuwa mwanaume ni kusimamia familia yako vema. Mwanaume lazima ahakikishe familia yako inakula, inakunywa. Sio mwanaume unaamka una mbele wala nyuma, alafu namuuliza mke wako kuna chochote. Chochote kinatoka wapi? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Mwanaume unaenda unazunguka, alafu narudi mwanamwambia mke wako kuna chochote. Alafu Jumapili kanisani ndio umo sasa unaruka. Sina mwingine aliye kama wewe. Hakuna. Barikiwe mama. Haleluya. Hii ni dalili ya message send. Alafu raha nilionayo hamnijui vizuri, siwajui. Yaani anayenijua hapa ni Leticia na mumewe. Nani mwingine? Wewe unijui, tunaonana tu. Mwingine kidogo ni Zai hapa.
Na Mwarabu kidogo na mama yangu pale, wengine wote hamnijui. Pokea dozi. Nisikilizeni mabinti. Binti anayetaka kuolewa lazima awe ajiheshimu. Usiwe na huruma kama TANESCO. Ukisikia tu kila mwanaume anapotaka anataka kujiridhisha huyu mwanamke ana akili timamu. Mwanamke mwenye akili timamu ni asiyezini. Akili timamu faulu, hata machizi wanafaulu. Kwani mashoga hawana degree? Ni waulize wale mashoga hawana madigrii lakini wana akili. Akili, kipimo cha akili kwa mwanamke ni kutokumkubalia mwanaume mwingine asiyekuwa mumewe kulala naye. Huyo ndio mwanamke ana akili. Na Biblia inasema kama pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri. Haijasema mwanamke mbaya, maana wabaya hata kutongozwa hawatongozwi. Mwanamke mzuri asiyekuwa na akili. Wewe umekuwa mama huruma, kila ombaye anapata, wengine bure, wengine kwa mkopo. Binti anayeolewa, binti anayetaka kuolewa lazima jiepushe na huduma za rejareja. Asubiri mteja wa jumla. Nasikia raha leo. Mwanaume, fahari ya mwanaume ni kuona mke wako anavaa nguo ambayo wewe umehusika kununua. Sio hujui nguo imetoka wapi. Unaona tu umependeza, akwambia hey, nimenunuliwa na anko. Maanko ni wengi. Sio vibaya kununuliwa na anko, lakini na wewe umewajibika. Wapendwa, nisikilizeni wanaume. Mwanaume, fanya juu chini, pigwa jua, nyeshewa mvua, lakini hakikisha umepemea chakula familia ile. Ni wajibu wa mwanaume kutunza familia yake. Ni wajibu. Lakini sio hivyo tu. Ni wajibu wa mwanaume kuhakikisha amelipa mahari. Usiishi na mwanamke wa mkopo. Tunakopa sukari, sio mwanamke. Mwanaume mzima hujalipa mahari na upo tu unang'ang'aa kama abiria aliyeachwa na basi. Wewe sio mwanaume, ni first born wa familia. Mimi mwenyewe mahari nililipa nikamaliza, sidaiwi. Haleluya. Sasa unakuta li mwanaume halijalipa mahari, mke linaye, alafu na yeye kanisani linaimba ametenda mema. Mema yapi sasa? Unajua, ngoja nikwambie, kama hujalipa mahari kule ukweni unaonekana zombi. Iende mbele injili we, iende mbele injili ya Yesu, inachoma injili hiyo,
Inachoma,
inachoma injili ya Yesu. Ndiyo maana,
inachoma, ndio maana nasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele.
ndiyo maana. Unajua mimi jina langu naitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na mimi. Baba yangu anaitwa Raymond, maana yake wise protector, mlinzi mwenye busara. Babu yangu anaitwa Machumu, maana yake mikuki choma. Nimekuja kukuchoma, hata kama uchomeki leo unachomwa. Kalipe mahari. Usikae na mwanamke wa bure. Umepungukiwa nini? Sasa tukikaa wanaume na utakaa mwanaume katikati yetu unayedaiwa ukweni. Kwanza ukienda ukweni huitwi mkwilima.
Unaitwa kibaka. Ibada ya kweli inaambatana na amani. Haleluya. Nataka nikueleze mwanadamu asubuhi ya leo, katika maisha poteza vyote, usipoteze amani. Amani ikipotea inakata kila kitu. Amani inaondoa furaha ya maisha. Hakuna furaha kama hakuna amani. Wakati kwaya wanaimba ule wimbo wa pili, wamesema wana wa Israeli walipofika Babeli, kule Babeli waliochukua mateka waliwaambia wawaimbie nyimbo za Bwana. Lakini mwandishi wa Zaburi anasema tuimbeje wimbo wa Bwana kwenye nchi ya ugeni? Yaani unamlazimisha mtumwa kufurahi. Mtumwa hana furaha. Furaha iko kwa mtu aliyeko huru. Aliye huru ndio mkuta anafurahi. Furaha, furaha, furaha. Ukimwona mtu anafurahi ndugu yangu, na furaha ndugu yangu haiamuliwi na vitu. Unaweza ukawa unakaa gorofani umejaa huzuni. Haleluya. Furaha, kuna watu wana majumba mazuri lakini hawalalii vitanda. Mganga alimwambia siku ukilalia kitanda unafilisika. Kitanda kimo chumbani kama show. Haleluya. Usione watu wananyonga steering ukazani na moyoni wana amani. Mwingine ananyonga huku nyongo inanyonga. Haleluya. Furaha haiendani na vitu. Furaha ingekuwa inaendana na vitu, wale watoto wa vijijini kabisa wasiokuwa na nguo yasingekuwa yamejazia. Nenda kule unakuta yametokwa jasho, yana mamichirizi na nini, lakini ni manene, nguo hayajavaa, yanacheza, yanacheka. Yaani yana amani. Na Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Kuwa na amani, amani chanzo chake ni kumjua Mungu. Ayubu sura 22 mstari wa 21, mwandishi anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Ndoa isiyokuwa na amani ni jehanamu ya duniani. Mama akicheka ni kama anazomea. Hakuna amani. Bila amani kicheko chako ni kero. Yaani ukicheka ni kama oh. Mtu ambaye hana amani hata angepaka mafuta anapauka tu. Mafuta hayaondoi, hayaleti kung'aa. Amani inaanzia ndani. Biblia inasema furaha ya moyo huchangamsha mifupa. Hey. Hey. Tafuta kuwa na amani. Amani inaondolewa na nini? Zaburi sura ya 32. Kwenye somo wameandika Zaburi ya 30 mpaka 31, lakini naomba tuende Zaburi ya 32 mstari wa kwanza. Amani. Amani ikikosekana kwenye kwaya ngumi zinapigwa. Unashangaa kwenye kwaya mtu anasolo wimbo wa upendo, lakini yeye mwenyewe amenuna. Upendo wa Mungu. Jamani, kitu kilazima kiendane na upendo. Hata mhubiri, nikihubiri furaha ni furahi, nikihubiri huzuni ni huzunike. Sio nahubiri huzuni nimecheka. Maisha sio vice versa. Maisha ni straightforward. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Wamekula kidogo au wamekula kingi. Unajua amani haiamuliwi na msosi. Hata kama hakuna pilau na kuku, lakini kuna maelewano, kicheko nje nje. Nimewaambia mwanaume hata ungempikia pilau na kuku, lakini hujampa ile respect, huo msosi hauna ladha. Mwanaume, mke wako akimaliza wiki nzima hujamwambia unampenda, umeleta shida. Biblia inasema hawa ni viumbe dhaifu, kaeni nao kwa akili. Moja ya akili ni kumwambia mke wangu umependeza, umeanza mambo yako. Haya ni ya mdomoni, lakini moyoni anakwambia endelea kusema, endelea. Na ngoja niwaeleze wanaume mlioko hapa asubuhi ya leo. Ukitaka kumjua mke wako maisha yake na moyo wake ukoje, angalia nyimbo. Ukisikia tu asubuhi ameamka tu, moyo wangu, moyo wangu, sifa umupe Yesu, jiulize kuna shida gani?
Mafumbo yao tunayaelewa, kumbe si wote tunaelewa. Ukisikia amekuwekea CD, vumilia, vumilia baba, inanipasa nivumilie. Uanze kuchunguza ni nini anachovumilia. Yaani anakupa message kwamba kuna aina ya maisha unaishi naye ambaye yani yamemuumiza, basi tu anavumilia kwa sababu amezaa. Inabidi ujiongeze. Nina siku sijampeleka nani kule nani wapi? Kule Tunza Resort. Na siku sijampeleka Malaika. Na siku sijampeleka Saanane Island. Ukimpeleka kule akaangalia twiga, akaangalia maji, jamani, anakuruka. Mkirudi unashangaa CD imebadilishwa, tunasikia tu. Unafikiri kwanza anawekaje? Mwenzenu sipigani mwenyewe, piganiwa na Baba. Mwenzenu sipigani mwenyewe. Usizani anapiganiwa na Yesu, yaani anakuambia wewe indirect. Kwa hiyo wewe unataka uitikie tu, mimi napigana mwenyewe na kupigania mke wangu mwenzenu. Huo wimbo ukiisha unashangaa ameweka mwingine, unanifanya ning'ale, unanifanya ning'ale, unanifanya ning'ale. Pale panamalizia Yesu, lakini ukweli kama nilete ameweka hamaanishi Yesu, anamaanisha Jackson. Tunapofundisha somo la wababa, pale palipoandikwa baba yetu uliye, kama tunafundisha watoto tunawaambia umweke baba yako. Kama tunafundisha wanawake tunasema pale weke mume wako. Ile baba yetu uliye mbinguni unaweka mume wangu uliyeko kule anakoishi sasa. Kama unaishi Kirumba unaandika Kirumba, kama ni Kabuhoro Kabuhoro. Sema mume wangu uliyeko Kabuhoro, jina lako litukuzwe. Sasa ukishatukuzwa mwanaume, ujiandae na mabango ya pale chini, utupe leo. Mwanaume, wanaume, kweli kasifa ni kazuri, lakini umeona wajibu wake, uhakikisha unawapa nini? Riziki. Lakini haishi kwenye riziki tu, kuna kingine kinasema utusamehe. Unakuwaje mwanaume usiyesamehe? Mwanaume lazima usamehe mkeo, samehe watoto wako, utusamehe makosa yetu. Kwa nini? Ni mwanadamu atakosea, anahitaji kusamehewa. Utoe mahitaji, uwasamehe. Lakini anaongezea kitu kingine, anasemaje? Usitutie majaribuni. Unajua kuna wazazi wengine watoto mmewatia majaribuni. Ngoja niwaeleze, wanatheolojia wanasema Lutu aliangalia usalama wa mifugo, hakuangalia usalama wa familia. Walipokuwa wamepishana na Ibrahimu, Ibrahimu alimwambia chagua pa kwenda. Lutu akachagua Sodoma na Gomora kwa sababu hali zilikuwa ni nzuri. Lakini watu wa Sodoma walikuwa na maisha mabaya, walikuwa na uzinzi uliopita kawaida. Lutu akapeleka familia, alisalimisha. Alisalimisha. Kuna mahala pengine unaishi hupaswi kuishi. Hela unazo, unakaa Igogo, unakaa Nyakabungo, ulichanjiwa huko. Sehemu ya kuishi inaamua maisha ya watoto watakuwaje, shule wanayosoma, marafiki walionao. Biblia inasema enenda na wenye hekima na utakuwa na hekima. Marafiki wabaya huharibu tabia ya mtu. Umepeleka wapi mtoto? Mwanaume, marafiki wa mkeo ni akina nani? Mke wako unakubali kabisa anakuwa na marafiki wa Simbe, atakuwa msimbe mtarajiwa. Msimbe ni nani? Msimbe ni anayekuwa na kuzeekea kwao bila kuolewa. Yaani amezaliwa akakua akakua 30, 40, haolewi. Unajua ukienda kule pwani Na jina linabadilika. Kama alikuwa anaitwa Asha, wanaongeza Asha binti Hamisi. Ukisikia mtu anaitwa binti nani, maana yake alishapitiliza umri wa kuolewa. Na kinachofanya usiolewe ni nini? Ni kiburi. Unajiona mzuri, kwani wewe ni chapati unaliwa? Na wengine wanabaki kuzaa tu hovyo, wanaitwa masingo maza. Biblia haina single maza. Hilo single maza ni jina lililotoka Ulaya. Maana ya single maza ni maraya. Kila siku mtoto anaita watu anko, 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 anko. Anakuja mfupi anko, mrefu anko, mnene anko. Anko gani analala chumba cha mama? Huyu mtoto akishajitambua anajua ndio maisha ya mama, naye anaanza single mother. Single mother ni msemo wa dunia. Kwa Yesu hakuna single mother. Mkwazike, msikwazike, nauli nimeshapata. Haleluya. Lazima aliyefiwa na mme sio msimbe, ni mjane. Aliachana na mumewe sio msimbe, ni mtaraka. Msimbe ni yule yani anazaa lakini haijulikani amezaa na nani. Yaani unakuta mtoto mmoja ana kadi tatu. Yule mama anaangalia wenye nazo ndani anakamatisha ni wa kwako. Unakuta mtoto mmoja amekabidhiwa kwa watatu. Kila mtu anahangaika na ana mtoto. Alafu kanisani anakuja sasa. Huyu Mungu ni baba, huyu Mungu ni Kanisani hatufukuzagi watu. Tunasubiri siku ya hukumu. Na kanisani hatukataagi sadaka. Tena noti nyekundu. Inaondoa matatizo. Unajua noti nyekundu hata mwana Yanga anasahau kama ni mwana Yanga. Kwani mkute mwana Yanga yuko anatikisika na Mayele, umpe nyekundu sana sahau Mayele kwa muda anaipokea. Chana na ile noti bwana, ina upako. Inazidi noti zote Tanzania. Hallelujah. Hebu nimalizie. Nasikia message imefika. Mama, hakikisha mumeo ameheshimika mbele ya watoto wake. Usiwe chama cha upinzani. Usiwe Tundu Lissu kwenye ndoa. Mume wako anasema hivi na we baadaye unasema hivi. Unga hoja ya mumeo. Ngoja niwaeleze nini maana ya mwanamke. Hello? Wanawake, nataka niwaeleze. Ngoja niangalie hapa kama ninako. Hallelujah. Kumbe kapo Bwana. Wanawake, ngoja nisogee huku mnione na mimi niwaone. Waliokuwepo ibada ya kwanza niliwaambia nilienda kuhubiri Jumapili ile iliyopita, nilikuwa Misungwi. Nilihubiri bila kujua kinachoendelea kwenye ibada. Baada ya ibada waliponisimulia, nilitafuta gari haraka kutoka Misungwi nisipigwe. Nilikuta kwenye ile ndoa kuna familia ambayo mke na mume, mwanamke analala chumba cha watoto. Yamkini na humu mnaweza mkawemo. Wewe kama unalala chumba cha watoto, wewe ni Yezebeli mdogo wake na shetani. Unaharibu watoto bila kujua. Mama, unalalaje chumba cha watoto? Unaumwa ukoma? Kwa unataka wakomoe wanao? Hata kama mmekwazana mkayamalize huko huko chumba cha usuluhishi. Usitoe matatizo chumbani kwako kwa mumeo, unaenda kwa watoto. Na watoto wote waliozaliwa na mama naye lala chumba cha watoto, na wenyewe wakiolewa wembe ni ule ule. Mtoto wa bomu ni bomu tarajiwa. Na kuna watu mnaongoza kwa viburi. Mojawapo ni wale ambao Mungu amewajalia kusomea elimu ya ualimu. Yaani mkitoka kufundisha shuleni mnadhani na wanaume nao ni wakufundisha kama wanafunzi. Mme ni mme. Konki master. Final say. Mwenyekiti Wa mwisho kuingia, kwanza kuondoka. Neno lake ni la mwisho. Mke ni nani katika maisha ya mume wake? Mwanamke ni kioo cha maisha ya mume wake. Mwanamke ni faraja ya moyo wa mume wake. Mwanamke ni faraja. Nikuulize, we ni faraja kwa mumeo? Ni kichomi? Unamfariji? Yaani mume wako ana uwezo wa kuimba wimbo kabisa, yupo mfariji, yupo mfariji, akataja jina lako kwamba unamfariji. Kwanza ukiongea na mume wako tazani umekula ndimu, unaongea mdomo umepinua. Akikuuliza socks ziko wapi, kwani huna macho? Mke ni faraja. Saidie mhubiri, hongera sana. Yaani maneno yote ni mhubiri ameelewa. Mwanamke ni kitambulisho cha maisha ya mume wake, ndiyo utambulisho. Ngoja nikueleze, mwanaume anatukuzwa kupitia mke na watoto. Yaani kwenye mtaa unaweza ukashangaa, unapita na kwambia shikamoo baba nani. Yaani unajiuliza hawa nao ni watoto wamekutambulisha. Kadhalika mke anatambulisha. Mwanamke ni mbeba maono ya mumewe. Mwanamke hana maono, yeye ni vision supporter. Unayasapoti maono ya mumeo. Hello? Mwanamke ni mtetezi wa mume wake. Sio mwanaume wanamsema na unadhani ndivyo alivyo. Hivi mlikuwa hamjui? Mwanaume mmoja alikuwa anagombea udiwani, mwanamke anasema mmekosa wa kumpa. Mimi nakufukuza, nakufukuza. Wapendwa, huku kuhubiri tunakutana na mambo. Nilienda kuhubiri kanisa lingine, nilikuta mwanamke hafui nguo za mke, chakula. Mimi utakipika. Yaani by force, by power, utapika, utafua, utakirudi kwenu. Kwa nini nikuleta kufanya nini? Mwanamke hutaki kupika, mwanamke hutaki kufua. Sasa upo ili mmekaa tu na makucha na marangi kama mzuka. Kuhubiri tunakutana na mambo. Mwanamke hataki kutandika kitanda, house girl ndiye anatandika. Sasa umempa kitanda house girl kutandika, sasa tandika. Sasa ametandika. Kifuatacho ni kutandika. Mama mmoja yeye alimpa house girl kutandika kitanda. Mume wake alikuwa ameenda kazini, akawa amesahau kitu nyumbani. Akarudi. Aliporudi moja kwa moja anaingia chumbani kuchukua. House girl yuko anatandika nini? Na vile vitanda vya sita kwa ili ukitandika inabidi afanye nini? Avute sketi. Mwanaume anaingia chumbani anakuta taa za Nyerere Road zinaruhusu magari yaende. Ile sala ya baba yetu inasemaje? Usitutie bali utuokoe. Mke lazima ulinde mumeo. Wewe ulishaona mwanaume anamtuma house boy chumbani? Nyinyi mnarogwaga na nani? Mwanaume umesahau sabuni, unamwambia mke wako akuletee sabuni, kwa sababu yeye anaangalia season 2, anamtuma house girl, mpelekee baba yako. Mwanaume ameshaweka kila kitu, anasubiri nini? Mara kacha kacha, anajua naye kuja ni ghafla, uso kwa uso, kifuatacho. Sasa kama ameona, si ni kuona? Nani alaumiwe? Moyo wa ibada ni maisha yaliyonyoka. Nimalizie twende zetu. Zaburi 32. Hey, mstari wa kwanza. Heri aliyesamehewa dhambi zake.
Ili uwe na ibada ya kweli lazima uwe umesamehewa. Ili usamehewe lazima utubu. Msamaha wa dhambi. Kusamehewa dhambi ni kuachiliwa. Kusamehewa dhambi ni kuiondoa, Mungu anaiondoa machoni pake, yaani unakuwa bila hatia. Kusamehewa dhambi maana yake huhesabiwi hatia, huhukumiwi. Yaani mbele za Mungu wewe ni mtakatifu, mashtaka yote hayapo. Heri. Lakini anaendelea mstari wa 32, heri Bwana asiyemhesabia upotovu. Warumi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 8, sitasoma, anasema hivi. Anaposema asiyehesabiwa hatia, maana yake ni kwamba Mungu anakuona kana kwamba hukuwahi kutenda dhambi. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale, tazama amekuwa. Ndio maana mwanaume mwenye akili timamu hasimangi mke wake. Kwenu mlikuwa maskini. Ulioa kwenu, ulimuoa yeye. Wewe ulirizika na mzigo, pambana na hali yako. Pambana. Acha nisome andiko la mwisho twende zetu. Haleluya. Wathesalonike wa pili sura ya 3. Kila mtu afungue hapo tumalize zetu. Kama uko mwanaume usiyetunza familia yako, kawajibike. Kama uko mwanamke usiyetii mumeo, kawajibike. Mwanamke unakuwa na password kwenye simu, mume hajui. Ukifa ghafla, hela sina fee yako. Unajua kuna vifo vya taarifa ni visivyo na nini? Hapa duniani tunapita. Mwanaume unakuwaje na password mke hajui? Kwa nini humwamini mkeo? Asiyeaminiwa ni kahaba, ni hawara. Mke lazima aaminiwe. Hey. Wewe unaona umefanya ni sawa. Sasa hivi umekuja mtindo kwenye simu mnaweka password ya dole gumba. Umezidiwa ghafla sasa na hela imo kwenye simu, umegangamana. Nani anaweka sasa? Unakuwa na mwanamke una gari hajui kuendesha gari. Hilo gari ni la nini sasa? Una TV watoto hawawezi kuwasha. Ukikuta TV na wako unauliza, nani amewasha TV? Wote wanaanza kutetemeka. Wanatetemeka, wanatetemeka. Wamewasha TV. Mimi zamani kijijini nilipigwa kwa sababu nimewasha redio. Kumbe nimewasha redio nikashindwa kupata station. Niliporudisha kumbe sikufunga mpaka mwisho, imeendelea, betri zimeisha. Alipokuja Konki Master kauliza, nani amewasha redio? Ema, nilikula kipondo. Sasa yale ya kijijini tuyaache kijijini. Mjini baba ukiondoka nyumbani unafungia remote. Wewe ni mwanaume ni mvulana? Kwani ulinunua TV ya nini? Eti wataiharibu. Si waharibu, mtengeneze. Wanaangalia TV ukija. Ngoja niwaeleze wa baba neno la kuwauzi. TV ya nyumbani ni ya watoto. Usiacha ubabe. Wanaangalia katuni, wewe umekomaa tu unaangalia sijui nini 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 nini. Huo ni unyanyasaji. TV ni ya watoto, hawana tiba mbadala. Wewe una mbadala pa kwenda kuangalia. Chakula kikipikwa nyumbani, mapaja ya kuku ni ya watoto. Wewe kula shingo na vipapatio, maana meno yako yalishakomaa. Sasa una mtoto wa miaka 7, miaka 8, unampa shingo, wewe ndio unakula paja. Si urafi huo? Unajua sisi Waha, ngoja niwaeleze Waha. Nimesema nakuja kumaliza kazi niwasimulie Waha.
Kule kwetu Kigoma bana, wa babu zetu walikuwa na raha. Sisi tulipozaliwa kule Kigoma, mayai tulikuwa turuhusiwi kula, eti hatutaota nywele. Yaani watoto na wanawake hatuli mayai. Maini tulikuwa tuli, eti meno hataota. Mapafu tulikuwa tuli, eti roho mapafu tutakuwa juu juu kama mbwa. Yaani kila kitu kizuri walikuwa wamekiwekea speed governor wale wao. Mimi mke wangu nikamuoa kutoka Ngara. Wakaniambia mwanamke ali firigisi. Nilimwambia mwanamke utaira. Kama na wika uwike nione. Utakula firigisi. Tusiabudu vyakula. Ukikuta firigisi haipo, amani yote inaisha. Firigisi kwa wapi? Firigisi kwa wapi? Hey, mwanaume, ulichotengewa ndo ule. Usianze kuuliza mapaja yako wapi. Kama tumepita wachungaji tukapaka. Kwa unataka tukipita kwako tulishwe shingo, paji waachiwe wewe. Pamoja na kwamba wewe ni konki master. Tukipita wachungaji sisi ni wapakwa mafuta wa Bwana. Tunatakiwa kula vinono visivyoumiza meno. Na mimi nikija kwako wakaniletea shingo siri, nasema niko kwenye maombi. Unanilishaje shingo? Unataka nikawike? Shingo nakula mwenye familia na kipapatio ili ule haraka ukatafute. Haleluya. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Unajua Biblia yangu niliacha imefungua 10 imeenda Timotheo wa ngapi? Wathesalonike wa pili sura ya 3. Nasikia raha kama vile nakunywa chai ya maziwa nzito isiyo na maji. Unajua kuna wakati unahubiri injili mpaka unasikia raha mwenyewe. Hasa unapohubiri ujumbe ambao umemgusa mlengwa. Waliokuwepo ibada ya kwanza nimewaambia wanawake ni uchawi tu. Mwanaume anakuambia mama nani tuyajadili mambo, niache. Unawasha generator, wewe umerogwa. Huna tofauti na mwenye pepo. Unajua kuwa na pepo sio mpaka ugaragare chini. Mapepo yanadhihirika kwa matendo. Hivi wanawake mnajua kwa nini mliolewa? Hakunaleta migomo isiyo na sababu. Usiwe raila kwenye ndoa. Haleluya. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza, wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Hamna. Inataka kunichenga. Inataka kunichenga, hamna. Sio hiyo. Unajua nilikuwa nimeenda sura ya pili, ndio maana nilikuwa nimekataa. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Sasa Bwana wa amani mwenyewe na awape amani daima kwa njia zote. Hello? Bwana wa amani awape amani katika kila jambo. Ngoja nikueleze, kwenye biashara ukikosa amani hutafanya biashara. Kwenye mifugo ukikosa amani hutafuga. Chochote unachokifanya ukikosa amani hakitaenda. Tunahitaji Bwana mwenyewe atupe amani. Na amani inaanzia nyumbani, ndipo inaenda kule tunakoenda. Ukitoka nyumbani huna amani, usitarajie huku utakuwa na amani. Tunasema ukilala vibaya unaota vibaya, unaamka vibaya. Ndiyo maana katika maisha hakikisha unalala pazuri. Si unalala kwenye godoro lililoisha, ukilala unainamiamo. Lala pazuri kwenye chumba chenye hewa. Ukilala pazuri, ndoto nzuri, Usingizi mzuri, unaamka vizuri, mawazo mazuri, matendo mazuri, unasema vizuri. Watu wengine wakikujibu vibaya, uliza anakolala. Baada ya kusema hayo, wewe ambaye huna amani na unahitaji amani, nataka niombe kwa ajili yako. Anasema heri aliyesamehewa dhambi zake. Mungu mwenyewe akupe moyo wa ibada ili ibada yako iwe ya kumpendeza Bwana. Wanakwaya, pamoja na kumtumikia Mungu kwa bidii, lindeni, tunzeni utakatifu. Msiwe watakatifu kwenye viti vya kanisa, halafu mkitoka mnakuwa kama vipanga. Utazani koboko. Ukisikia kimbia. Usisikie ukatukana. Mwanaume akitukanwa hakati tamaa. Mwanaume akitukanwa huwa anatafasiri, ongeza bidii. Mambo yatakuwa bam bam kama maisha yatakuwa matakatifu. Sawa jamani? Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu.